Leo Aprili 3, 2024, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imekutana jijini Dar es Salaam, ambapo katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko ya sekretariati ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua wajumbe ambao imeweza kuwachagua. Moja kati ya wajumbe ambao wamechaguliwa ni pamoja na ndugu Ally Salum Hapi ambaye yeye amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania. Yeye amechukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Sasa baada ya nafasi hiyo, kumbuka Ally Hapi ni moja kati ya vijana ambao wamekuwepo kwenye mfumo wa uongozi tangu enzi za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tunafahamu ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wakisifika kuwa ni wachapakazi katika nyakati hizo ambazo alikuwa akifanya kazi katika serikali na kuwatumikia wananchi kwa ujumla. Leo hii amerejea ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenda kufanya kazi hiyo ya umoja wa wazazi, na moja kati ya majukumu yake huwa ni kuunganisha wazazi, lakini pia kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali inatekelezwa, na jumuiya za wazazi pia zinakuwa na miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kilimo, lakini miradi pia ya ujenzi kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Lakini pia yeye analo jukumu la kutembelea miradi mbalimbali na vikundi mbalimbali ama jumuiya mbalimbali za wazazi hapa nchini Tanzania, na kisha kuhakikisha kwamba wote wanakuwa pamoja kuwaunganisha, lakini pia kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Sasa leo hii katika nafasi hiyo ambayo ameteuliwa Ally Hapi, ni wazi kuwa amerejea sasa katika nafasi za uongozi baada ya takribani miaka miwili. Ikumbuke kuwa Ally Hapi aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambapo historia inaonyesha miongoni mwa nafasi alizoshika ni pamoja na kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni akiteuliwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini baadaye mnamo Julai 28, 2018 aliteuliwa na hayati Rais Dr. Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, na wakati huo nafasi yake ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ikatangazwa ama akateuliwa ndugu Daniel Chongolo kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa wakati huo. Na ilipofika mwaka 2021, Ally Hapi baada ya kutumikia ukuu wa mkoa wa Iringa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uteuzi wake wa kwanza kwa wakuu wa mikoa baada ya kuwa rais, alimteua Ally Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aliendelea kuhudumu na ilipofika Juni 2021, Rais Samia alimhamisha Ally Hapi kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Baada ya kutumikia nafasi hiyo hadi Julai 2022, Rais Samia alifanya mabadiliko mengine tena kwa upande wa wakuu wa mikoa, ambapo katika nafasi za wakuu wa mikoa miongoni mwa majina yaliyokosekana ni pamoja na jina la Ally Salum Hapi ambaye mpaka hapo hakuwahi tena kuteuliwa katika nafasi za uongozi mpaka leo ambapo ameweza kuteuliwa. Baada ya hapo tumemwona akiendelea kujishughulisha na shughuli za kawaida ikiwemo shughuli za kilimo. Tangu hapo hakuteuliwa katika nafasi yoyote hadi leo Aprili 3, 2024 alipochaguliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambayo imeketi leo na kumchagua kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, ambapo yeye amechukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa Ally Hapi na kurejea kwake. Nini ambacho tutaraji kutoka kwake? Maoni yako ni yapi? Miongoni mwa vijana ambao wameanza kurejea katika nafasi za uongozi. Tunakumbuka pia miongoni mwa vijana wengine ambao hakuwepo kwenye uongozi kwa takribani miaka miwili mitatu ni pamoja na Paul Makonda ambaye hivi karibuni naye Oktoba 2023 amerejeshwa katika nafasi za uongozi na tumemwona akiteuliwa kuwa katibu wa NEC itikadi na mafunzo, nafasi ambayo amehudumu kwa takriban miezi mitano, na ameteuliwa sasa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nafasi hiyo ya Makonda tumeona ambaye amechukua nafasi hiyo na kutangazwa na halmashauri kuu leo ni Amos Makalla ambaye yeye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Kabla ya hapa alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sasa hawa ni vijana mbalimbali ambao wanaaminiwa na kurejesha nafasi za uongozi. Yapi maoni yako kuhusiana na kurejea kwa Ally Salum Hapi? Tuambie hapo kwenye sehemu ya komenti hapa hapa YouTube Uhondo TV. Zaidi pia tufuatilie kwenye mitandao mingine ikiwemo Instagram, Twitter kwa maana ya X, lakini pia website unatupata kwa uzuri kabisa kupitia Uhondo website, lakini huko kwingine ukiandika Uhondo TV unatupata kwa uzuri zaidi. Kwa karibu nasi tutakujuza na kukupa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Imani Chanze.